Nafikiri umakini tu Diarra amepunguza sana umakini. Golini amepunguza umakini.
Dakika za jioni anachana mkeka.
Dakika za jioni anachana mkeka. Sasa sijajua shida ni nini. Lakini mashabiki hatupendezewi na matokeo haya anayotoa yeye Diarra.
Mchezo wa pili anashindwa kuondoka na clean sheet.
Ilikuwa leo achukue clean sheet, lakini naye kazuia dakika 4 za mwisho anakuja kuachia goli la wazi kabisa.
Wewe unadhani Diarra kuto kuondoka na clean sheet kwa mechi mbili mfululizo na ameonekana kama hana uimara dakika za jioni? Shida kwa mabeki wanashindwa kuweza kumlinda zaidi.
Hapana, sio mabeki. Kama mpira ule alikuwa na uwezo wa kuucheza ikiwezekana nje au ana uwezo wa kuupoza hapo kaudaka ule mpira, lakini nafikiri umakini tu, umakini Diarra kakosa umakini.
Bwana leo watu wanasema umepiga bomu mochwari.
Hapana, sijapiga bomu mochwari. Jamaa amecheza bwana mpira. Huyo jamaa amecheza mpira wote tumeuona. Jamaa amecheza mpira wote tumeuona. Sawa? Hayo ni maneno tu ya mpinzani. Yani analuka luka, anatapatapa, si unajua? Lakini mwenyewe anajua kabisa balaa lake liko wapi.
Kurukaruka kwa maharage ndo kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tarehe 8 yote yataisha, kwamba huyu kama sijui mtu wetu itafahamika tarehe 8.
Wengi walisema labda leo baada ya heka heka za ndoa mnaweza mkapasuka, lakini Stephane Aziz Ki kaanza katika mchezo wa leo.
Hapa kaanza kwenye mchezo huu na wengi wakajua kwamba hataanza, lakini ameanza kwenye mchezo huu. Na Clement umemwona kazi yake, nafikiri moja kwa moja kwamba kuna matumaini ya kuchukua ligi ya ufungaji bora kwa mwaka huu msimu kisha huu.
Clement Mzize man of the match leo.
Clement Mzize man of the match leo, anafanya kazi nzuri.
Unaona alikuwa na staili.
Anastahili, anastahili, kapambana, anastahili. Kapambana siku ya leo, anastahili. Njoo ndugu yangu ongea nayo.
Sawa sawa. Bwana vipi?
Poa poa.
Kile ambacho umekiona utarajia kukiona leo?
Kwanza si lawama si nizipeleke kwa nani, ila wenye mamlaka washaona.
Mamlaka yapi?
Maana nimefanywa faulo nyingi sana, lakini refa anakuambia twende.
Yaani mechi ya leo bado unalaumu kwamba mwamuzi amewabeba Singida?
Ndio.
Kwa goli hizi ni ndogo.
Ni ndogo sana, ni chache. Maana mimi nina mzani wangu kuanzia 3 kwenda 6 mwisho mzani wangu kilo 6. Sasa leo mzani si umekuwaje?
Mzani leo umeshindwa kunyanyuka.
Au sijajua, labda watoto waliuchezea.
Shida ya mzani ni nini? Watoto wameuchezea.
Naamini. Naamini kabisa. Wewe mwenyewe shahidi. Wewe mwenyewe shahidi.
Ndio maana mambo yamekuwa magumu.
Bana we.
Bwana Clement Mzize amekuwa man of the match na ndiye anayeongoza.
Na ndo anaongoza. Hamna mchezaji yeyote atakayeongoza kwa hii ligi kwa msimu huu.
Unamwona anaenda kuwa top scorer?
Ndio.
Kipi kinakufanya kwamba uone anakuwa top scorer?
Tena mimi nafurahi kwa sababu ni mchezaji wa ndani. Kuna mchezaji wao wa kimataifa ana goli moja toka aje hapa. Ana goli moja. Kuna mchezaji wao tena wa nje anajiita professional player. Ana goli moja.